Mambo vipi?
Safi safi.
Kama kawaida Messi.
Mshukuru Mungu, alhamdulillah.
Sawa, sio mbaya ukasema majina yako yote mawili.
Hamisi Salum Nalola.
Hem, tuambie mechi ilikuwaje kwa dakika zote 90 jinsi ambavyo umeona kwa upande wako?
Kwa upande wangu mechi ilikuwa 50-50, mechi ilikuwa tafu upande wetu na upande wa wapinzani. Ila tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama bila injury na tumeweza kupata matokeo. Tunamshukuru Mungu.
Mechi za namna hii unaweza ukasema ni level za ushindani mkubwa au kwa sababu ni majina ya timu, kwa maana inakutana Simba na Azam, au inakuwaje mpaka unatokea ugumu na ushindani mkubwa kama ambavyo umetokea katika mchezo huu wa leo?
Mechi ushindani ni mkubwa. Licha ya timu Azam au Simba au Azam, mechi ni tafu. Ligi sio kitu kidogo. Ligi ni kubwa, ligi ni ina upinzani. Kila mtu anahitaji kuwa champion katika mashindano. Kwa hiyo usichukulie udogo, usichukulie labda hii Azam au hii Simba. Kila mtu anakuja kwa maelekezo ya mwalimu, anakuja ili aweze kupata matokeo katika mechi.
Nikikwambia umuelezee kocha John Raphael Bocco, unaweza ukamuelezeaje?
Kocha mzuri, anafundisha vizuri, tunamshukuru Mungu, tunacheza, tunafuata maelekezo kama hivi tumeweza kufuata maelekezo tulioingia, tumeweza kubadilisha mchezo. Tunamshukuru Mungu, kocha wetu yuko vizuri, tunaishi naye vizuri, alhamdulillah.
Bocco ni mkali akiwa katika uwanja wa mazoezi au kambini, au ni mtu wa namna gani akiwa katika majukumu yake ya kazi?
Akishakuwa kazini, anakuwa yupo kazini, masiala hataki, yani anataka uwe comfortable muda wote. Anapofundisha inabidi ufuate maelekezo, maana si tupo kazini, uweze ukaleta masiala kwenye kazi, hata kama mwalimu umemzoea sana, ila akishakuwa kwenye kazi ule masiala unaacha, mwenyewe anakuwa yuko serious. Ukileta masiala anakuweka nje ili uweze kujifunza, uwe na nidhamu.
Nyau, unacheza eneo la ushambuliaji. Kocha mkuu alikuwa mshambuliaji. Kuna mbinu ambazo huwa anakupatia?
Ya, mshukuru Mungu, kuna maelekezo huwa ananipa na mimi nikiingia nafuata maelekezo ya mwalimu alivyonielekeza. Namshukuru Mungu kama hivi tumeweza kuamua mchezo.
Poa, kila la heri.
Alhamdulillah.
Sawa. Tumalizie. Kwa nini wanakuita Nyau?
Wananiita Nyau kwa sababu ya upambanaji wangu, kujitoa, ndio maana wameweza kuniita Nyau, hilo jina.
Sawa, asante.
Asante na.